Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajma'in wa ba'd. Naam. Kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea kutoa baadhi ya masaili ambayo kwenye kitabu hiki cha Mi'at Mas'ala tata'allaq bisiyami ala madhhab Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Hapa tukiwa masala ya 67. Masala haya ya 67 moja kwa moja, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Haya yanazungumzia mathala mtu amefariki kisha anadaiwa funga 30, ima ni za Ramadhani ambazo anadaiwa au ni za nadhiri labda mathalan. Sasa je, yafaa watu 30 wakamfungie siku moja ikawa tayari ile deni limeshakwisha? Naam, tuwe pamoja insha Allah. Sema siyamu 30 shakhsan amman mata wa alayhi 30 yawman, funga ya watu 30 kwa mtu ambaye amekufa na juu lake pana siku 30 ambazo anadaiwa. Je, wakifunga hao watu 30 siku moja yafaa na itakuwa tayari hiyo deni ndio limeshakatika, au itabidi wafunge siku 30 tena na wao au watu 30? Tuwe pamoja insha Allah. Sema law mata shakhsun wa alayhi sawmu 30 yawman, lau amekufa mtu wa alayhi sawmu 30 yawman, na juu lake panafunga ya siku 30 mathalan, mfano huo min Ramadhana, imafunga hizo min tabyini, ni funga ya Ramadhani au nadhiri au ni nadhiri au kafarati au ni funga la kafara daiwa. Faswama anhu 30 qariban wa ajnabiyya, wakafunga kwa ukamfungia yeye watu 30 wa karibu yake, wa ajnabiyan, labda na watu kando, bil idhni, kwa idhini, sababu kama ni mtu kando lazima apate idhini, ima idhini kwa wali, yani kumtokea karibu, au alipata idhini kwa nani? Kwa mwenyewe yule aliyefariki, kwamba alitoa ndio wasia, nitakapofariki basi nifungie basi funga yangu ambayo inadaiwa. Sasa watakapofunga hawa watu 30 wa karibu au watu kando ambao wamefunga kwa idhini, sababu kama ni watu wa karibu wali, hata kama afunga yajuzu kufunga basi na hata idhini, lakini mtu ajnabia itabidi afunge kwa idhini ya yule ambaye alikuwa na deni la funga, au apate idhini kupitia kwa wali wake au mtu wake karibu yule. Basi atakapofanya hivyo bilidhini, mtu kando akamfungia au hao watu wa karibu wakamfungia, ajiza adhalika, wanatosheleza hilo linatosha, yani itakuwa tayari ameshatosheleza jambo hilo. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, amesema Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala fi al-Majmu'i, katika kitabu chake cha Majmu' al-Fatawa. Ukienda baadhi ya vitabu vingine watueleza Imam Nawawi ni mwanachuoni mkubwa sana, lakini ukienda kwenye kitabu cha Al-Ulama wal-Uzzab ambao kubahatika kuoa, moja wapo aliyowekwa na Imam Nawawi rahimahullah ta'ala na wengineo kama Tabari, Abu Jafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari. Sema Imam Nawawi rahimahullah ta'ala sema idha qulna innahu yajuzu sawmu alwali, pindi tutakaposema hakika hiyo hali ilivyo kwamba yajuzu kufunga kwa wali anil mayiti, kumfungia maiti, Wa sawmi al-ajnabi, na funga ya mtu kando, biidhni alwali, kwa idhni yule wali. Faswama anhu 30 insana, na kumfungia yeye watu 30 fi yaumin wahidi, katika siku moja. Hal yujzi'uhu an sawmi jamii ramadhana, je, itamtosheleza yeye kutokana na funga ya Ramadhani yote? Itasibika Ramadhani yote isha katika kwake yule mtu mwenye deni. Wakamfungia watu 30 na anadaiwa funga Ramadhani 30. Je, watakapofunga hiyo siku moja, zile siku 30, watu 30 wakafunga siku moja, je, zitakuwa tayari zimeshapomoka au bado anadaiwa? Sema hadha mimma lam ara li ashabina kalaman, jambo hili asema ni katika miongoni mwa mambo ambayo siwahi sijapata kuona. Imam Nawawi anasema sijapata kuona li ashabina, kwa watu wetu, kalaman, maneno fihi, kusana mambo hayo. Lakini waqad dhakara al-Bukhari, hakika ameshataja Imam Bukhari fi sahihihi, katika sahihi yake Sahih Muslim, an al-Hasan al-Basri, kutoka Hasan al-Basri, annahu yajzi'uhu au annahu yujzi'uhu, lam tosheleza yeye. Wa hadha huwa adh-dhahiru alladhi na'tamiduhu, na jambo hili